Ni vyema tukaelewana vizuri sana katika haya tunayoyazungumza. Bahati nzuri leo amenijia mtu kutoka kusini, ameniambia TR Msigwa, katika mazungumzo unayozungumza umesema hakuna dawa ya suna. Nikacheka. Naomba niseme tena, hakuna dawa ya suna kwa Waislamu, hakuna. Sitaki kulizungumza sana, lakini itafikia wakati nilizungumze kwa nia nzuri tu, kwa nia nzuri, kwa nia nzuri, ili watu waweze kuelewa. Lakini wito wangu kwa wale waumini wa Kiislamu, wasiwe sababu ya wao atukane Mungu, atukane Mtume. Wao isiwe sababu. Ushauri wangu, wao isiwe sababu ya Mungu na Mtume kutukanwa. Nafahamu kuna watu wana maisha makubwa sana kwa kazi ya dawa za suna, nafahamu sana. Nafahamu dawa zinaotumika, nafahamu sana, kwa sababu nimekuwa mdau na nimetembea sana katika vitu hivyo, na nimekaa na wanachuoni na nimeona vitu vingi sana, lakini kwa sababu naheshimu ni kazi za watu na siko hapa kuponda kazi ya mtu, hapana. Itapolazimika kuchambua nini rukia, nini suna, nini dawa, nikipata fursa hiyo, ikilazimika kufanya hivyo, tutafanya hivyo, lakini hatukuwa na dhamira mbaya hata kidogo. Lakini tunachotaka kusema mtu anapokuwa na imani na kwenda kwa mtu ambaye anaweka dawa ile ina taswira ya kiongozi wake aliwahi kutumia dawa hiyo, wakati si kweli, na anapokwenda kutumia dawa ile ikawa ni uongo, yule mtu anamdhalilisha, kwanza anajidhalilisha yeye, lakini anamdhalilisha yule ambaye ni kiongozi ambaye ana heshima kubwa sana duniani. Na huda linasi ni mwongozo wa watu. Kwa hiyo huko si ningependa kuzungumza sana, lakini itakapolazimika tutafanya hivyo. Tiba zimegawanyika. Kuna tiba za miti tu. Kuna tiba ambazo tunaweza tukasema kwa lugha ya Kibantu ni vizimba. Yani kitu fulani cha mnyama fulani, kitu fulani, au kwa lugha nyingine ni chemical. Kuna njia hiyo ya tiba. Na kuna tiba ya kalamu. Kuna tiba ya kalamu. Na kuna tiba mbadala. Tiba mbadala, ukisoma historia ya tiba, tiba mbadala ni hii ya hospitali. Watu walivyoanza kugundua kinachofanya iwe maji ni nini, kinachofanya iwe damu ni nini, kinachofanya iwe kitu fulani ni nini. Darubini, yani dira, tuseme lugha nzuri ni kipimo kinachoonesha kwenye maji kuna kitu fulani, kwenye damu kuna kitu fulani. Wale wakatoka upande huu, watu wakaenda upande mwingine, lakini hawakudharau. Ndio maana ukitizama China, ukitizama India, dawa za miti zinaingiza pesa nyingi sana, pesa nyingi sana. Nyie Afrika ukimwona mtu anatengeneza dawa za miti unamuona kama vile kapitwa na wakati, hakusoma, ni mambo ya ajabu ajabu, lakini watu wenye akili na kukua wanatengeneza dawa za miti na zinaingiza pesa nyingi sana duniani. Lakini naamini hata Tanzania na nchi za Afrika sasa watu wameanza kuzinduka baada ya kuona dawa za miti zinatoka Marekani, dawa za miti zinatoka China na nchi zingine, Uturuki na kadhalika. Wanatengeneza dawa za miti zenye mfumo mzuri, zenye umbile zuri, lakini ni miti, haina chemical na haina chochote kile. Kwa hiyo imekuja kuleta mapinduzi ya kifikra katika nchi za Afrika. Leta mapinduzi ya fikra katika nchi za Afrika, na nchi kama Tanzania imepiga hatua kwa kuzitambua dawa rasmi. Niliwahi kumsikia mkubwa anasema dawa zilizosajiliwa ziko takriban 46 kama sikusahau. Ni hatua kubwa sana. Kama tulivyosema katika vipindi vyetu vya nyuma, dawa hizi wanatakiwa Watanzania wazijue. Dawa zilizosajiliwa na taifa lao ni Dawa kadhaa, kila dawa sifa yake ni ipi katika kutatua changamoto ya matatizo yanayowakabili jamii katika swala la afya. Hili ni moja muhimu sana ambalo nilizungumza katika kipindi changu cha nyuma kilichopita. Kipindi cha leo cha Tuzungumze na TR Msigwa, nimeona ni vyema tugusie kidogo jambo hili. Lakini kubwa zaidi litaleta mapinduzi ya kifikra katika upande wa madaktari wetu ambao wao wameamini kile walichoaminishwa na wakufunzi wao, na wanakwenda katika utaratibu huo. Kila kukicha wazungu wanavumbua mashine mpya, mashine zile wanazitangaza katika dunia na nchi nyingi zinanunua mashine zile, zinapeleka wataalamu kwenda kusoma. Kwa hiyo nchi za Afrika zimekuwa ni agent wa nchi zingine. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kusoma taaluma aliovumbua mtoto wa wenzetu, na taaluma zile tunazifanyia kazi kwa kuingiza kipato. Mashine zingine ikiharibika tu hapa lazima utafute mtu Nairobi, South Africa, au aliovumbua mashine ile, kampuni ile ilete mtu kwa gharama kubwa kuja kutengeneza mashine ya namna ile. Tunavyoanza kuvumbua dawa zetu, tunavyoanza kuzitambua dawa zetu, ni moja ya safari ya kwenda huko ambako wenzetu wamewahi kufika. Kutangulia kufika sio sababu ya kumfanya mtu asifike anapotaka kwenda katika safari ya maisha. Kikubwa ni lazima tujitambue. La pili, lazima tukiri kuwa tulikosea. Kama tumekosea, wajibu wetu ni nini? Unapogundua wajibu wako baada ya makosa uliyofanya, ni kufuta makosa yale na kuchukua hatua madhubuti na kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kitendo cha kuchelewa kuzitambua dawa zetu ni kosa kubwa, kwa sababu huwezi kutambua dawa ya mwanaume mwenzako ukashindwa kutambua dawa yako mwenyewe. Kwa hiyo unapoanza kutambua dawa yako, umeanza kupata uhuru wa kiakili. Unaanza kuwa huru sasa na unaanza kujenga msingi wa kujitegemea. Unapoanza kujenga msingi wa kujitegemea ni kupanua sasa ile taarifa kwa watu walio wengi waweze kuona umuhimu wa dawa ile ambazo taifa lako limesajili au linazitambua, ili jamii ya watu zaidi ya milioni 60 waweze kunufaika na kile ambacho kimevumbuliwa na wataalamu wako wa ndani. Kwa hiyo unapopambana na maradhi unakuwa na silaha mbili muhimu. Wale waliosoma katika utaratibu mwingine na wale waliosoma katika utaratibu mwingine. Wakiinamisha kichwa kwa mgonjwa wanaweza wakapata jawabu zuri. Dhamira ya mgonjwa ni kupata taafifu ya maradhi yanayomsibu katika safari ya maisha yake. Hiyo ndio dhamira ya mgonjwa. Tumchukue mgonjwa, tumchukue daktari kutoka Marekani, tumchukue daktari kutoka China, tumchukue daktari kutoka Kenya, kila kona ya taifa. Mgonjwa kama hakupata taafifu, daktari yule mgonjwa yule atasema ni kweli nimetibiwa na madaktari bingwa lakini sikupona. Kwa hiyo anapokwenda kutibiwa na mtu akapata na tafifu, yule anayempa tafifu ndio tutamuona kwake muhimu zaidi, kwa sababu ameweza kutatua kitandawili kilichokuwa kinamsumbua katika safari yake ya maisha. Kwa hiyo tubadilike ili tuweze kufikia katika dhamira ambayo sisi tunakusudia. Kwa mfano TR Msigwa, sasa nimeanza kuwasogelea watu kwa kiasi kidogo, lakini naamini ndani ya miezi minne mitano kwa uwezo wa Mungu naomba nijalie nifikie katika kile kiwango ambacho ninachotaka kukufikia. Nitakapofikia katika kiwango ninachotaka kufikia, tutaanza kuonesha utaratibu mpya wa mafanikio ya dawa ya 4A9. Tutaonesha, niliwahi kusema katika vipindi vya nyuma, acha nirudie tena leo. Kwa mfano, madaktari waliosomea moyo hawaamini njia mbadala na ile ambao wao wamesomea. Hawaamini na wakubali. Hauwezi kuwalaumu, mtazamo wao na ndio taaluma yao inawaruhusu kuamini hivyo. Lakini tunataka kuonesha mtu mwenye tatizo la moyo aliopata maradhi mengine, ambayo unajua maradhi ni siri ya daktari na mgonjwa, lakini mgonjwa kwa furaha yake anaamua kueleza kwa kina namna gani alipata dhiki ya maradhi, namna gani alipata dawa ya 4A9, namna gani amepata mafanikio.
Tutakuja kueleza sasa kwa kina na kuonesha picha moyo jinsi ulivyo, tatizo lilomkuta mgonjwa, kwani moyo ni tatizo fulani. Kwa upande wa udaktari, kwa upande wa hospitali, gharama zake za kupima ni kiasi fulani, gharama za kutibu tatizo lile ni kiasi fulani. Tunaonesha sasa namna gani mtu alitumia dawa ya 4A9 kwa muda labda wa mwezi mmoja au miwili, namna gani tatizo lile limepata jawabu na mgonjwa anaendelea na maisha yake pasipo mashaka yoyote yale katika safari ya maisha yake, na tumemwondoa kwenye dhiki ya kila siku kula kidonge, yaani akiamka asubuhi kidonge au jioni kidonge, tumemwondoa katika dhiki hiyo. Na jana nimefurahi sana na nimecheka sana. Mama mmoja ameahidi kuja kunitembelea kutoka Iringa, ananiambia TR Msigwa, na zaidi ya miaka 5 nakula dawa za ugonjwa wa moyo na sina ugonjwa wa moyo. Nimemwalika aje anihadisie kwa kina kwa nini daktari anampa dawa za moyo wakati hana ugonjwa wa moyo. Ana mwili mkubwa na ameeleza story yake. Bahati nzuri mama huyu ni mzungumzaji, naamini atanieleza kwa ufasaha zaidi, lakini watu wakamwambia bwana, hebu mtafute TR Msigwa anaweza akakusaidia. Na yule mama akanitafuta, akanihadisia, akaniambia wiki hii TR Msigwa nitakuwa mgeni wako, lakini nakuja kueleza namna gani nakula dawa ambazo kwa kweli sina tatizo hilo, na nimeambiwa niendelee kuzila wakati sina tatizo hilo la ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo nini tunachotaka kufanya? Tunachotaka kufanya ni kueleza dhamira, uwezo wa chetu cha ndani katika nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya dunia, katika mipaka ya dunia, watu waone kumbe inawezekana. Kwa mfano mtu anaweza akavunjika mguu, akafungwa dawa za asili na mguu wake ukarudi imara na vizuri zaidi. Kwa nini watu wenye taaluma hii wasio matajiri? Kwa nini watu wenye taaluma hii wasio na hospitali? Kwa nini tuendelee kuamini taaluma ya watu wengine na kuithamini na kuheshimu na kuacha taaluma zetu za wazee wetu ambazo zinaweza zikawa na tija nzuri zaidi na hazina madhara yoyote na zinatibu kwa haraka zaidi? Kwa hiyo naamini Tuzungumze na TR Msigwa itakuja kubadilika muda si mrefu. Tutaanza kuonesha namna gani mtumiaji wa dawa ya 4A9 mwenye tatizo la moyo anapata mafanikio na pasipo upasuaji, pasipo kutumia dawa kila kukicha katika safari ya maisha yake. Tutakuja kueleza, na hata wale watu ambao wananitumia vipimo nimewaambia sasa wa kuanza kuandaa, asitaji jina lake, asizungumze kauli yake, lakini achukue kipimo cha HIV, aandike tarehe, aandike saa, afate taratibu za kipimo kile, apime, baada ya wiki apime tena. Tuendelee kuona kumbe kila wiki kutakuwa kuna mabadiliko yanaonekana kutoka hatua A kwenda hatua B. Sasa tunakuja kuonesha namna gani antibodies zinavyopoteza uelekeo na kutoka sehemu ambayo inakuwa hai na kushuka kwenye nasari na bila mashakili aina yoyote yale katika kulitatua hilo tatizo. Na hiyo yote itasaidia wale wanaoamini ukiwa positive huwezi kuwa negative, watakuwa wamejifunza na watakuwa wameona. Lakini tuna lengo la kukumbusha, ukiambiwa changanya na zako. Profesa kakufundisha, daktari kakufundisha, umeelewa, mshukuru, lakini jaribu kukifanyia utafiti kile ulichoambiwa kina ukweli kiasi gani, unaweza ukavumbua vipi, unaweza ukarekebisha vipi, au unaweza usipati chochote, ili uweze kujua zaidi nini kinatakiwa kufanya. Kwa mfano, nilitoa mfano, mtu mmoja aliniuliza pale Qatar, niliwahi kumwambia tatizo sio kusema nguruwe haramu. Mtume au watu wa dini hawakuwa wajinga kusema nguruwe haramu. Wewe sasa unaniambia mimi lazima ueleze nguruwe ni kiumbe gani, ana madhara aina gani, madhara yale yanaambukiza kwa kiwango gani, yanamdhuru vipi. Ufafanue kwa upana zaidi ili mtu mwenye akili akikusikiliza aweze kuelewa kumbe ndio maana Mungu akasema kitu hichi hakifai kwa sababu A, B, C. Lakini sio kusema tu shoti bwana kitu fulani hakiwezekani.
Hauwezi wewe, lakini wengine wanaweza. Na hata mfano kwenye darasa la saba tu au shule za msingi tu, kuna mtu mwingine anatoka tokea la kwanza yeye anapasua tu, na kuna mwingine tokea la kwanza ni mtihani, hawezi kufanya chochote, haelewi afanye nini, hatimaye na shule yenyewe inamshinda. Kwa hiyo kila mtu Mungu kampa uwezo wake wa kuelewa, uwezo wake wa kupokea kutokana na kile anachoelezwa na mkufunzi wake, kile anachoelezwa na mwalimu wake. Kubwa zaidi, tuendelee kupanua wigo wa fikra, tusiendelee kukaa kwenye boksi katika kupambana na changamoto za maisha. Lazima tupanue wigo wa fikra ili tuweze kujisaidia wenyewe na tuweze kuwasaidia ndugu zetu wa Afrika wenzetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.